Katika lesson hii tutakwenda kuangalia na masuala mazima ya rows select, yani masuala ya kuweza kuview information katika table letu, ambapo tutaangalia namna gani tunaweza tukaview rekodi zote ambazo zimo ndani ya table letu. Vile vile tunaweza tukaangalia column, kuangalia record kutokana na column maalum ama kuangalia record kutokana na kitu maalum ambacho kimo ndani ya hizo record ambazo zimekuwa stored. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed na tuanzie kwa kuangalia namna ya kuweza kuselect information zote ambazo zimo ndani ya table. Ili kuweza kuselect information zote ambazo zimo ndani ya table, tumwambia select everything from users. Tayari tumeweza kuona information zetu zote ambazo zimo ndani ya table letu. Kwa hivyo ili kuweza kuview information zote ambazo zimo ndani ya table, tutatumia select everything from users. Hiyo asterisk ikiwa kama huioni, basi unaweza ukatumia shift na namba 8 katika keyboard yako, nayo itakuja asterisk. Utaweza kuselect information zote ambazo zimo ndani ya table lako. Ikiwa kama unahitaji kuweza kuona information kutokana na specific column, kama column maalum, tukiangalia hapa sisi tuna column tofauti tofauti, tuna user ID, tuna first name, tuna email, tuna registration date. Tujalie tunahitaji kuweza kuona user ID, first name pamoja na email, kwa maana hizo zitakuwa ni specific column ambazo tunahitaji kuweza kuziona. Ili kuview specific column, tutamwambia select, tutaandika majina ya zile column ambazo tunazihitaji, user underscore ID, comma first underscore name, comma then email. Baada ya hapo tutamwambia moja kwa moja from users. Tutapiga enter, moja kwa moja amezi view ama amezionyesha zile column tatu ambazo tuliselect. Kwa hiyo tulimwambia select, tukaandika majina ya column zile ambazo tunahitaji ambayo ni user ID, first name na email. Tumeweza kuona hapa hii ni column ya user ID, first name pamoja na email zake. Lakini huku tulivyo select everything tumeweza kuona column zote ambazo zimo ndani ya table letu hili. Vipi ikiwa tunahitaji kuweza kuona specific information kutoka katika table letu? Kwa mfano, tunahitaji kuweza kuona information ya user mwenye record number 2. Kwa hiyo tunaweza tukamwambia select everything from users, kwa maana kwamba tulistie vitu vyote ama viangalie record zote ambazo zimo ndani ya table la users. Lakini sasa sisi tunahitaji kuweza kuiona kupitia condition maalum kwamba huyo user awe na ID namba 2. Kwa hivyo ili kuweza kuspecify hivyo tutatumia where clause. Where, ambapo hapa where sasa kitu gani? User underscore ID. Hapo utaweka column ile ambayo unahitaji kuweza kuwekea condition, itakuwa ni sawa sawa na column yetu ya user ID inatumia data type ya integer, kwa maana hiyo tunahitaji kuweza kuweka namba tupu. Kwa hiyo tutaandika namba 2, tutakapopiga tayari moja kwa moja ametuselektia information zote ambazo zipo kutokana na record number 2. Si lazima ufetch kutokana na user ID, lakini pia unaweza ukasearch hata kwa kutumia jina. Kwa mfano, unaweza kumwambia select everything from users where first underscore name is equal to Mohammed. Ukimwambia hivyo atatulistia rekodi zote ambazo first name yake ni Mohammed. Ikiwa kama tuna record nyingine ambazo itakuwa ina jina la Mohammed, first name yake itakuwa na jina la Mohammed, maana yake zote atazilisti kwa pamoja. Kwa hivyo hivyo ndo namna ambavyo inaweza ikaselect kutokana na specific condition. Na hapa unaweza ukatumia condition zozote. Unaweza ukatumia greater than, unaweza ukatumia less than, unaweza ukatumia greater than or equal, unaweza ukatumia less than or equal ama not equal, zote zinafanya kazi, operators hazina tatizo lolote. Kwa mfano, ikiwa unahitaji kuweza kuselect kutoka katika registration maalum, kwa mfano nataka users wote ambao walijiregister katika mwezi wa 12 mwaka 2024, maana katika condition yako uta select kutoka katika column ya registration underscore date where date is greater than or equal, where registration date utaandika is greater than or equal to, utaspecify mwezi wako pamoja na mwaka wako. Lakini sisi rekodi zetu zote zimekuwa registered ndani ya siku moja kwa pamoja, kwa hivyo Hatuwezi kufanya kodi hiyo, lakini unaweza ukakaa ukajaribu, na hiyo ndio itakuwa assignment yako kuweza kujaribu namna gani unaweza ukaselect kutoka katika range maalum.